Miaka 4 ya kuhudumu kama askofu wa jimbo Katoliki Kigoma ilifika ukomo tarehe 26 Juni 2012 alipoteuliwa kuwa askofu mkuu na katibu mwambato Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, rais wa mashirika ya kipapa ulimwenguni, pamoja na kupandishwa hadhi ya kuwa askofu mkuu. Je, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa alipokea majukumu haya mazito namna gani? Ikitazamwa ilikuwa imepita miaka 4 pekee akiwa amehudumu kama askofu wa jimbo Katoliki Kigoma.
Kwa kweli umesema vizuri sana kwamba ilikuwa ni haraka sana, alafu na watu wakutegemea, na sio watu tu, hata mimi mwenyewe kwangu ilikuwa ni haraka sana, na mimi sikutegemea. Nakumbuka ilipotangazwa tulikuwa huko Iringa, tulikuwa tumeenda kwenye kongamano la Ekaristi. Basi kana jiandaa kwenda kanisani kwa ajili ya ibada ya misa takatifu, ndio nikapokea simu. Basi nikaambiwa kuna simu kutoka ubalozini Dar es Salaam. Basi nikaipokea hiyo simu, basi ndio nimeambiwa ya kwa vyote nishakuwa askofu. Haikunishtua mno kiasi kama ilivyonishtua ile ya kwanza, lakini basi ilinishtua katika maana hiyo kwamba sikutegemea kama ulivyosema. Alafu tulishafanya vitu pale Kigoma miaka 4, inaonekana ni kidogo lakini ni mingi. Tulishafanya kazi na mimi nilikuwa nimefurahi kabisa kukaa pale Kigoma, nishaingia katika mazingira hayo, sehemu ambayo nilikuwa naiona ni ya kimisionari kwangu mimi, mtu ambaye nilikuwa nimeenda kule kwa mara ya kwanza, kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kufika hata Kigoma huko. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni nimeanza kufurahia hayo maisha kabisa, mpaka leo nayafurahia kwa wote maisha ya Kigoma na utume ambao nilikuwa naufanya kule, na ningeweza kufanya utume huo baadaye nikiwa katika furaha hiyo nilikuwa nayo. Kwa hiyo tukawa tumeshafanya. Bahati nzuri Baba Askofu Mkuu Ruzoka, mtangulizi wangu akiwa askofu wa Kigoma, alikuwa ameanzisha sinodi ya jimbo ya kwanza. Basi walipomhamisha akawa ameisitisha kawaida kadiri ya kanuni za sheria ya kanisa, kama uko askofu sehemu fulani alafu unahamishwa inabidi usitishe kama uko umeanzisha hiyo sinodi. Basi kumbe kama amesitisha hiyo sinodi, basi mimi naingia pale nikakaa kwa muda, nikasema kitu kizuri sana hii kabisa ambacho alikuwa amekianzisha mtangulizi wangu. Basi nikaomba waliokuwa na husika wote, kuanzia kwa mapadri au kwa wakfu, waamini katika kamati zao zote zilizokuwa pale, tufanye kusubiri kidogo, lakini basi kitu kwa vyote lazima tukiendeleze. Basi kumbe baada ya muda tu, ni mwaka mmoja, nikaona hali inaruhusu, ndio tukawa tumeanza. Kwa hiyo 2009 na 10 tulikuwa kwenye synod, 11 tukawa tumemaliza kabisa na tukatoa hata na matunda ya synod hiyo. Sasa 12 no, 11 tukapanga hata nani mpango mkakati ya tukiongozwa na matunda au yale matokeo ya synod ya maadhimio yote tulikuwa tumeyafanya hayo. Tuko kwenye kanisa tunapenda tufanye, tuingie katika kama ni swala la jamii, kama ni swala la uinjilishaji, basi yote tuyafanye tukiongozwa na hicho kicho kimefanyika cha sinodi. Alafu ghafla hiyo sasa tarehe hiyo itaja hiyo tarehe 26, no si kwa tarehe 6, kwa hivyo yote ilikuwa kabla nilipoombwa kuna ni kuamua. Basi sasa yote itatangazwa, nilikuwa nimeshajua baada ya kuwa nimeambiwa, kwa sababu hakuna siri hapo, ulikuwa umeshaambiwa. Basi kumbe lakini siku yenyewe hiyo niliyojulishwa mimi pokuwa nani huko wapi Iringa, nishtua nilipokuwa nayafikiria yote hayo, fikiria hilo la yote yaliyokuwa yamefanyika, afu nilikuwa tumeanza tuende pamoja na hao wana Kigoma, alafu ghafla wanakuambia sasa rudi tena huko Roma. Kwa hivyo inabidi nimuombe Mungu vile baraka ya pekee na yenyewe niseme ndio sawa, sina matatizo. Kwanza nikushukuru, nimshukuru Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 ambaye aliniteua na akapenda kweli nirudi Roma sasa, na ni katika idara ile ile nilikokuwa nafanyia kazi. Angalau hilo lilinipa moyo na lilinifurahisha sana. Narudi kwa watu ambao tulikuwa tunafahamiana, viongozi kwa tunafahamiana, tukafanya kazi ambazo tunazifahamu, pamoja na kwamba nilikuwa kwenye kitengo kingine, lakini yote yalikuwa ni furaha kwangu, lakini changamoto, lakini nikaomba Mwenyezi Mungu neema yake inipe nguvu na niongoze ili niweze kweli kwenda kuichukua kazi, kwa sababu pale nilikuwa naenda kuwa kiongozi, na sasa sio tu kiongozi katika jimbo, ni zaidi ya hapo ya, sababu pamoja na kuwa katibu mwambata wa idara ya uinjilishaji, nilikuwa na hiyo kazi ya ofisi ya kuwa rais wa mashirika ya kipapa ulimwenguni. Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya zile nchi ambazo ziko chini ya uongozi au usimamizi wa Propaganda Fide, kama nasema hiyo idara ya uinjilishaji, hapana, pamoja na zile nyingine zote, ni ulimwengu wote katika mabara yote matano, iwe Amerika Kaskazini, Kusini, pamoja na Afrika, pamoja na Asia, pamoja na Oceania, zote hizo zinakuwa kwenye ofisi yako hiyo kama rais wa mashirika ya kipapa. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu kidogo, lakini basi nikamwomba Mwenyezi Mungu, kaenda nikazifanya kazi hizo, na nikapokea hilo nilikuwa nimeombwa niamue sasa, kama kwa hivyo tutaombwa, hakulazimishi hizi kazi hakulazimishi, na mimi na wewe useme unaweza huwezi, basi alafu na wao watafikiria. Ni kuomba sana kusudi na wewe useme ukweli kama unaweza au huwezi. Basi kumbe ilikuwa ni hivyo, kwa sababu baada ya kuwa Papa Benedikto wa 16 ameniweka katika, amenipa hadhi hiyo na kaniweka katika wadhifa huo, lakini majukumu hayo ya kuwa katibu mwambata baada ya miaka 5, kwa sababu hizi ni kazi zina kwa viongozi hao wanaokuwa ni viongozi wakuu katika idara za Vatikani kule. Hiyo kwa mfano katibu huyo ambaye katibu kwa kweli yenyewe inabidi ifahamike vizuri tu kwamba nafasi hiyo ambayo Baba Mtakatifu Francisco alinipatia yeye, alinikuta pale tukafanya naye kazi, mimi nilikuwa tulishakutana tunafanya kazi pamoja naye katika maeneo mbalimbali, hasa hiyo eneo la mashirika ya kipapa kiulimwenguni. Kwa sababu kila mwaka ilibidi tuwe tunakutana mwezi wa 5 wakati wanapokuwa na halmashauri kuu, tusema mkutano mkuu wa hao viongozi wa mashirika ya kipapa katika nchi zote karibu 120 na kitu. Tunakutana kila mwaka mara moja katika mkutano mkuu, na katika mkutano mkuu huo kunakuwa na nafasi ya kwenda kuonana na Baba Mtakatifu. Kwa hiyo kwa vyote kila mwaka nilikuwa napaswa kuonana na Baba Mtakatifu. Kwa hiyo tulishafanya naye kazi. Sasa alipoamua na yeye, waliponiuliza akaniambia tunataka uwe nani katibu wa idara hiyo ambako huku wewe umeshafanya kazi huku, umeshafanya kazi kama afisa no miaka 6, umefanya kazi kama katibu mwambata miaka 5, miaka 11. Unaona unafaa, unaweza kaendelea kutusaidia hapo ufanye kazi hiyo ya kuwa katibu. Na katibu kwa kweli ni makamu wa mkuu wa idara hii. Ingelikuwa ni kwenye wizara za serikali kusema waziri, sasa katibu kule ni maneno tu, ndio maana nilikuwa nawaambia hata hayo maneno ya Rugambwa, mwadhama na nini. Mwadhama angalau afadhali, hiyo neno letu hilo. Lakini hayo maneno ya katibu au sijui katibu mkuu. Sasa kwenye Vatican wakisema, ukisikia katibu kwenye idara asasi zote wameziita dikasteri. Kwa sababu katibu huyo ni makamu wa waziri huyo ambaye anakuwa ni mkubwa wa hiyo idara. Kwa hiyo ni kazi kubwa, ni makamu wa waziri, ni wanasema naibu waziri. Naibu waziri. Sasa naibu waziri maana wewe kama waziri hayupo ni wewe unapaswa ufanye kazi hizo, na mnapaswa mfanye kazi pamoja kwa vyote, kwa vingine, kwa vile vingine vyote. Kwa hiyo kwangu nisema hapa kweli naona wamenipa kazi hapa, inabidi na penyewe ni kuomba Mwenyezi Mungu ili kazi hii niweze kuifanya vizuri. Nilipokea vizuri na nikafanya kazi hiyo kwa miaka hiyo 5 tangu 17 hiyo mpaka juzi hapo Baba Mtakatifu alipoamua sasa tena kwamba aniteue kuja kuwa askofu mkuu mwandamizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Lakini namshukuru Mungu mambo yote yalienda vizuri.
Novemba 9, 2017, taifa la Mungu nchini Tanzania lilipokea habari njema. Ni uteuzi wa Askofu Mkuu Rugambwa kuwa katibu wa Kongregasio ya Uinjilishaji wa Watu Duniani. Na hapa anahudumu kama mtendaji wa kongregasio hiyo muhimu ndani ya Kanisa Katoliki. Majukumu haya yalikuwa na tafsiri gani kwake, na miaka kadhaa ya kuhudumu katika kongregasio hiyo yamekuwa ni ya namna gani?
Zote mimi siwezi kusema ipi ni rahisi, ipi ni ngumu, ni ngumu sana. Nilipokuwa katibu mwambata, pasa hapo unaona sasa mwambata, labda na pale nieleze kidogo kwa faida ya watu wengine ambao inawezekana wanajiuliza maswali mengi. Sasa sisi idara ya uinjilishaji wakati ule, sasa hivi imebadilishwa, ni tofauti. Sasa ni idara ya uinjilishaji kama walivyokuwa wanamtaja hapa au wanamtambulisha huyu Cardinal Tagle, Alois Cardinal Tagle Mwadhama aliyekuwa hapa aliyekuja kushuhudia na kuwa nasi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utume aliofanya askofu mkuu mtangulizi wangu Paulo Ruzoka, pamoja na kuniombea mimi basi utume mwema katika jimbo hili kuu pamoja na nchini kwetu na ulimwenguni kote. Basi walivyokuwa wanamtaja ni yeye ni pro prefect, ni tofauti. Zamani ilikuwa ni prefect katika maana karibu ni waziri huyo wa idara. Sasa ile idara yetu ina sehemu mbili. Wakati ilikuwa ni sehemu moja tu, yote ni uinjilishaji, no, katika mabara hayo ambako tulikuwa tunakuwa tunayasimamia. Sasa hizi kuna eneo moja ambayo inahusiana na mambo ya uinjilishaji katika mambo ambayo ni muhimu ya kileo. Hiyo ni sehemu moja. Hiyo ni idara moja katika, ni sio idara, ni sekta moja katika idara ya uinjilishaji. Yenyewe ina huyo wanaomuita pro prefect, ni mkuu wa pale ambaye lakini anafanya kazi pamoja na Baba Mtakatifu. Sasa idara yetu hiyo ya uinjilishaji, mkubwa wake kabisa ni Baba Mtakatifu mwenyewe, ndiye mkubwa wake juu, alafu ndio maana wanakuja kuita pro prefect. Yeye kuna ngaje yao ase prefect kama prefect ni papa, lakini basi katika kadiri ya katiba mpya Papa ni idara pekee ambayo ndio yeye mkubwa kule juu ni papa, alafu wanakuja vitengo hivi viwili. Sasa kitengo cha kwanza ni hicho ambacho nimesema uinjilishaji wa mambo yale ambayo ya msingi na ya muhimu katika wakati wa sasa, katika ulimwengu wa sasa. Viko vitu mbalimbali hapo. Basi hapo yuko huyu pro prefect mmoja ambaye ni sasa hivi ni askofu mkuu Rino Fisichella. Alafu sehemu ya pili ndio anayosimamia sasa huyu Kardinali Tagle aliyekuja hapa. Ya. Sasa lakini wakati wetu ilikuwa idara yetu yote ilikuwa ni kitu kimoja. Alafu alikuwepo katibu. Alafu mbali na katibu anakuwepo katibu mwambata. Sasa mimi hapo nilikuwa na bahati kidogo, angalau tulikuwa viongozi hapo watatu tayari. Katibu nani, prefect ambaye ni mkubwa kama waziri, alafu anakuja huyo katibu ambaye ndiye namba 2 katika utawala na katika mfumo wa utawala, alafu anakuja sasa katibu mwambata ambaye ni kwa mimi wakati ule, lakini nilikuwa na kazi maalum ile nyingine ya kusimamia mashirika ya kipapa, lakini zote tunazifanya pamoja. Na sasa ile hapa ilikuwa ina muunganiko mzuri sana unafurahisha. Alafu sasa hapo ilikuwa ni kazi, kwa sababu mimi kama katibu mwambata napaswa kwa upande mmoja katika sekretariat ya idara napaswa kuwa na idara hiyo nao viongozi wenzangu pamoja na maafisa wote walio huku. Lakini katika upande wa pili hayo mashirika ya kipapa ambayo yana utawala wa kujitegemea, lakini akiwa chini, kwa sababu mashirika ya Baba Mtakatifu ambayo yapo kumsaidia Baba Mtakatifu katika kazi za uinjilishaji hizo, lakini yakiwa naongozwa na huyu ambaye ni waziri, ni prefect, lakini prefect hawezi kuzifanya kazi peke yake, ndio akampatia huyu katibu mwingine mwambata, ndiye sasa yeye atakuwa anawajibika kule masaa yote, muda wote huo ambao anapaswa afanye kazi kule. Kumbe tunakuwa tunashirikiana pamoja hapo. Kwa hiyo huko kuna kazi tayari. Sasa utakapokuja kuwa katibu, na yenyewe sasa inakuja hiyo kazi nyingine kwamba sasa wewe unakuja ukaimu, akiwa hayupo huyu ndio wewe sasa. Au wakati mwingine sasa, kwa mfano kabla sijaondoka hiyo miaka mitatu ya mwisho ya tangu 2020 mpaka juzi Baba Mtakatifu alipopenda kwamba nije sasa kuwa askofu mkuu mwandamizi hapa, baadaye nije kurithi kiti cha uaskofu mkuu wa Tabora. Alikuja huyu kardinali aliyekuwa hapa, yeye kwa vote alikuwa ni mgeni. Sasa mimi ambaye nilikuwa nimeshakaa pale kaimu kwa muda wa karibu wa miezi kama miwili kabla yeye hajaingia hapo, na akiingia kama alivyowaambia kwamba huyu mtu alinisaidia, tulifanya naye kazi sana, pasha ni na nini aingie tukae pamoja, ni mkubwa wangu, lakini mimi niko pale kwa miaka mingi, kwa hiyo lazima tukafanya pamoja. Alipenda aone, ajifunze na yeye vile vile kufahamu idara yetu ikoje. Basi kumbe nilifurahi sana mimi kufanya kazi, na jana sikusema mengi, hatukuwa na muda, pasha kumshukuru kwa namna ya pekee jinsi tulivyofanya naye kazi vizuri kabisa, kwa yeye akiwa mkubwa wangu, lakini akiwa ananitegemea na mimi vile vile nimuingize katika hiyo kazi. Ya, kwa inabidi uwe mwanga kwanza, uwe na utii na nidhamu ya pekee hata kama unafahamu mambo, lakini yeye ni mkubwa wako huyu. Basi kumbe tukafanya kazi vizuri sana mpaka naondoka. Nakumbuka alisikitika, lakini basi Baba Mtakatifu alipenda niondoke na mimi nikapenda vile vile niondoke. Basi no, nafikiri labda na yeye imemvuta kabisa, na yeye akapenda kuja, na niambia kabisa wakati wa imetoka taarifa hiyo kwamba nakuja, wakisema mimi takapokuwa chochote mtakachokifanya, kwa sababu napokuwa ni askofu mwandamizi Itakapotangaza tu kwamba yule mmoja amestaafu, basi moja kwa moja unachukua nafasi yake. Hakuna ibada za pekee, hakuna vitu vya pekee. Ndio maana hata jana mliona ilivyokuwa ibada yetu imepangwa vizuri kabisa. Kuna alama hiyo ilionyeshwa ya kuonesha hata kwa waamini kwamba kuna nani. Lakini basi tuseme ilikuwa ni kitu hicho kilikuwa kinafurahisha, kinakupa hamasa, lakini wakati ule kinakupa changamoto. Nisema ofisi zote mbili zina changamoto zake, zina vile vile na mambo mengine urahisi wake, hasa mnapokuwa wengi mkifanya kazi pamoja. Lakini hata nyingine ya ukatibu, kwa vile tulikuwa tunafanya pamoja, kwanza na yule aliyeondoka Kardinali Filoni, naye alikuwa kama baba yangu, kama kiongozi hapa, una utaalamu wa hali ya juu. Yeye alikuwa ni sio kitu taaluma, kishughuli. Yeye alikuwa ni balozi wa Baba Mtakatifu, amesomea mambo ya diplomasia. Kwa hiyo alafu akawa na uzoefu mkubwa, alifanya kazi tayari pale Vatican kama naibu wa katibu wa Vatican kwenye secretariat ya Vatican. Kwa hiyo alikuwa na uzoefu mkubwa sana. Mimi nilipofika, waliponiita nikakutana naye pale kama katibu ambaye alinisaidia sana kuniingiza katika uongozi wa Vatican.
Aprili 13, 2023, Baba Mtakatifu Francisco alimteua Baba Rugambwa kuwa askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Tabora. Julai 9, 2023, Papa Francisco alimteua tena kwa sehemu ya makardinali 21 waliopewa hadhi hiyo Septemba 30, 2023. Je, hili kwa Askofu Mkuu Rugambwa lilipokelewa vipi?
Nafikiri waliokuwepo huyo ungelimuuliza na yeye angelikwambia alipokuwa ananitizama ilikuwa kwa sababu wote ilikuwa ni mshtuko ya sababu ya mambo huwa huambiwa ovyo ovyo. Basi wote ilikuwa tumetoka kanisani pale, mnakumbuka tulikuwa tumepokea sanamu ya Mama Bikira Maria wa Fatima kwa furaha na shangwe, tulikuwa tunashangilia kabisa ibada nzuri hiyo ambayo ilihudhuriwa na watu wengi pamoja na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, ambaye ndiye rais kwa kweli wakati ule alikuwa rais wa utume wa Fatima, kama sindikizana na wenzake kutoka Mbeya huko. Basi tumetoka huko kwa furaha hizo tulizokuwa nazo tukimshangilia Mama Maria. Tuna mengi tuliyoongea kuhusu huyo Mama Maria, na mimi mwenyewe nilikuwa mojawapo watoa ushuhuda na kusema Mama Maria katika maisha yangu ikoje. Tunatoka nje, tumekaa humu ndani tunasubiri kwenda kula, ndo watu wanakuja mbio mbio na simu, kuna mambo hapa sijui sisi hatuelewi Kiitaliano ama katika lugha, lakini na wewe tunaona jina lako, msijui vitu gani hivi. Mimi najukua nakuja kutizama hapa naona kumbe Baba Mtakatifu ameitisha kwamba kutakuwepo na kitu hicho nakiita consistory, maana kwake kutakutanika ili kuweza kuwatengeneza makardinali wapya. Na kati ya majina hayo tunaanza kusoma na mimi nikaona jina langu, na kwa kweli niona machozi yananidondoka tu, sio kwa sababu nilikuwa nimetukana au nimepigwa au nimefanya nini, kwa sababu ya ile hamasa na tuseme na wasiwasi na mawazo mengi kichwani mwangu yaliyoniingia ghafla, lakini na furaha. Nilifurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilikuwa sitegemei. Mimi nimetoka Roma, najua nakuja kufanya kazi hapa katika jimbo kuu Katoliki la Tabora, basi ni hilo tu nilikuwa najua mimi. Baada ya hapo naambiwa sasa sio hilo tu, baada ya wiki, ilikuwa wiki mbili. Baada ya wiki mbili sasa na wewe utaingia. Ilikuwa ni kama ndoto tu mimi. Sawa, nimekaa na makardinali, tumefanya kazi na makardinali, nilikuwa nafanya vitu vingine vingi kwa ajili yao na kwa niaba yao. Sasa anasema na mimi wanataka kunifanya kardinali. Kwa hivyo yote nakuja mambo mengi hapo kichwani. Lakini nikamshukuru Mungu, nikasema basi kama Baba Mtakatifu ameona inafaa niwe hivi, mimi sina nafurahi kabisa. Alafu ni heshima kubwa kabisa kama walivyokushasema wengi, kama ni heshima kwetu Tanzania, ni heshima kwetu Tabora hapa, ya kwangu mimi vile vile, lakini heshima na changamoto vile vile, basi maka vyeo hivi au hadhi hizi sio tu heshima, sio tu kuvifurahia, lakini basi je, tutavitumiaje? Ndio swali linakuja hapo katika maswali. Lakini ni furaha kwa kweli, mimi nilifurahi na nimshukuru sana Baba Mtakatifu. Kwa hivyo inabidi niuandike, nikaandika na barua ya kumshukuru kwa hilo alilotaka lifanyika, nikisubiri tarehe hiyo 30 basi ya kwenda Kuwa pamoja na wenzangu hao 20 wote pamoja tukiwa 21 ambao wataingizwa katika hiyo hadhi ya ukardinali. Kwa yote yatakuwepo mengi ambayo nilifikiria mengi wakati ule. Moja wapo ni hilo, kwa mfano kwamba sasa na wewe najiuliza, na mimi nilikuwa naona makardinali kazi wanazozifanya, ilikuwa moja wapo hiyo kazi kubwa sana kwenda kumchagua papa, na mimi nakuja kichwani mwangu na mimi nitaingia kwenye nani hiyo consistent nikamchague papa. Kasema kwa hiyo Baba Mtakatifu amenipa heshima kubwa sana hii. Na hiyo mpaka leo iko kichwani, kumbe na mimi naweza nikamchagua papa. Basi Mungu ashukuriwe katika hilo, kama ameniona mimi naweza nikafanya kazi hiyo, au kumshauri Baba Mtakatifu. Nimekuwa nikifanya kazi hiyo, lakini sasa naifanya katika hadhi nyingine kama kardinali, sio kama kiongozi tu wa kawaida aliye karibu, kama waziri kama wanavyosema, au basi hao manaibu waziri wanaokuwa wanawashauri hata marais au kiongozi, lakini zaidi ya hicho. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni kitu chenye mengi ambayo yaliingia kichwani mwangu, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa naona yote yanakwenda vizuri.
Katika kipindi cha miaka 15 amehudumu kama askofu na miaka 33 kama padre. Miaka 15 kama askofu ameaminiwa katika nafasi mbalimbali na nyeti. Je, anafikiri ni nini chachu cha yeye kuaminiwa katika nafasi hizo? Na je, kuna siri ya mafanikio na kuaminiwa kwake?
Kazi kwa vyovyote sisi tunaamini kabisa kama ni kazi ya Mungu hii, chochote kile kitakachofanyika kikiwa kinaongozwa na Mungu, huyu ni Mungu mwenyewe anayekiongoza. Hiyo ni neema zake, si mafundisho ya kawaida ya msingi hayo. Kama waamini tunaamini hivyo, na tunaombwa na tunaalikwa tujue kabisa kwamba sisi si kwa nguvu zetu tunaweza tukafanya hayo. Hata wengine wanaweza kusema ni maajabu, wengine wanasema huyu mbona anampandisha haraka haraka baba, anampa hiki, ila sio mimi. Hiyo ni nguvu hizo za Mwenyezi Mungu ambazo kama nitakubali kwenda nazo katika udhaifu wangu, katika sijui shida zako unazozipata, changamoto hizo nyingi zinakuja tu, kila mmoja anakuwa na changamoto zake. Kama unaniuliza ni kitu gani kilichokufanya uweze kuyatenda hayo kama padri miaka 33, sasa kama askofu miaka 15, niseme ni hekima ya Mungu ambayo napenda nikumbatie kama alivyoiomba huyo Selemani, inionyeshe niwe na huo moyo wa adili, inionyeshe mazuri na mabaya, jinsi ya kuhukumu na kufanya hivyo na jinsi ya kutenda. Mimi nafikiri hizo neema, tuseme hizo neema ambazo tunazo tangu unapobatizwa, basi unaipata hiyo neema, basi unatoka katika hali hiyo ambayo ilikuwa ni dhaifu zaidi, unakusafisha, unaingia katika hali nzuri. Basi sasa hiyo neema lazima iendelee kufanya kazi, lakini haitafanya kazi kama wewe hutashirikiana nayo hiyo neema. Kwa hiyo sakramenti hizo tunazopokea zote hizo zipo, zina nguvu, lakini hazitakuwa na, haziendi kuanguka kwenye mwamba, zinapaswa zianguke kwenye udongo mzuri huo. Sasa udongo mzuri ni mtu aipokee, ashirikiane na hiyo neema. Mungu hakulazimisha, alituachia uhuru wote kabisa katika kukombolewa. Ametuachia uhuru wote. Tusipo pamoja na uhuru wetu, tusipokubali hicho ambacho ni neema inakuja, yale ambayo yanakuja kutoka kwa, hakuna chochote. Kwa hiyo mimi naamini kabisa na naomba niendelee hivyo kuomba hiyo neema niipate. Mungu kwa hekima yake azidi kuniangazia na kuniongoza, alafu baadaye nijue kabisa sifanyi peke yangu, nafanya na watu. Peke yangu siwezi kitu, basi nifanye nao kama walivyofanya Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Muumbaji. Huyu anakomboa, huyu anauisha, vyote ndio hayo. Sasa ukombozi unaingia na unaendelea. Na mimi naomba hicho, huo ushirika huo, basi na mimi niko katika ushirika huo, na kwa namna hiyo mimi nafikiri taweza kufanikiwa kufanya zaidi ya hiyo miaka 33 kama padri, au zaidi ya miaka 15 kama askofu.
Kwa vijana wanaochipukia katika safari ya wito, je, Kardinali Rugambwa ana lipi la kuambia?
Kama alivyosikia hiyo mbegu ya wito kwamba imo ndani mwake, alivyoitwa, kila mmoja ameitwa kwa namna mbalimbali na yuko sehemu mbalimbali, na kama kweli anapenda hicho ambacho anakitafuta, iwe ni katika, kama unavyosema sasa seminarini, kwa vyote anataka awe padri, na hasa hao ambao wameshafikia hiyo kwenye seminari kuu ya falsafa, teolojia, hapo mtu anakuwa ameshakuwa amekomaa kabisa. Bahati nzuri saa hizi wametuwekea na hizo ngazi tofauti. Kuna shule ya kujitafakari, kujiona wewe kama Kweli huu wito ni wa kwako au hapana. Basi kama anaisikia hiyo nguvu imo kabisa, bado amejitafakari akisema mimi napasha kuendelea sasa kushikilia huu wito, nataka kuja kwa mtumishi kama watumishi wengine mapadri, basi asikate tamaa, lakini ajiweke chini ya uongozi wa Mwenyezi Mungu na watu hao ambao inabidi wamuongoze. Sio tu neno la Mungu, lakini neno la Mungu ndio ambalo linatoka kwa watu wengine ambao wao kabisa ndio wanaamini katika hilo neno na wanatumia neno hilo kuweza kuhamasisha wengine, kuongoza wengine na kuwawezesha. Kumbe wakishaona kwamba tayari sasa kweli wanaisikia hiyo nguvu na hamu hiyo anayo, bila kujali makando kando, matatizo ambayo anayasikia sasa hivi. Kuna changamoto nyingi mno, hata kwetu mapadri, maaskofu, nasikia changamoto zote. Bila kujali hilo, yeye anasema mimi nataka Mwenyezi Mungu anisaidie nizishinde hata hizo changamoto ambazo nasikia, hayo matatizo ambayo yako na mengine mengi ambayo sisi sasa inabidi uyaendee, uone namna gani utayatatua. Asiogope kitu, ajue kwamba akiwa na Mwenyezi Mungu, akiwa na nguvu ya neema ya Mwenyezi Mungu, hata haya anaweza kayashinda. Lakini na hicho cha pili cha kuwa tayari kuwasikiliza wengine, kushirikiana na wengine ambao watamuongoza, kusudi wamuongoze na atizame mtu anayemuongoza. Sasa hapo ndo tatizo jingine wanakuja hapo, ni watu gani wanakuongoza? Yeah. Kwa hiyo tafute hicho kwanza, yeye nguvu hiyo iliyo ndani mwake, okay, aitafute hiyo neema ya Mwenyezi Mungu, azidi kuiomba imuongoze. Watafute watu hawa ambao na wao anaona kabisa watamuongoza, kama ilivyokuwa hata kwa hata na manabii. Unaona, mimi wanatoa mfano mara nyingi, sio mfano, hii inanivuta sana hiyo ya huyu Samueli alivyoitwa. Samueli amelala huko anashtuka ghafla, bububu, ni masauti tu yanapita huko, anakimbia huko na huko, hamna chochote. Baadaye anakuja kusikia hiyo sauti ya mara ya tatu anaitwa Eli, ambaye sasa ndio hizo watu hao wazuri ambao wanapaswa watuongoze sasa, ya. Pamoja na mama yake alimuongoza vizuri, lakini huyu Eli ambaye anakuja kumuongoza, kusikia sauti hiyo mara ya tatu, sema itika, ndio Bwana, mtumishi wako nasikia, nena Bwana. Hapo ndio utakuwa umeipata sasa. Huyu anayekuongoza ni nani, ili uweze kweli kufikia huo wito wako, kama mfano huyu Samuel alivyofika kufikia huo wito wake. Kumbe na sisi tunapenda iwe hivyo kwetu, kwa vijana ambao wanakuwa seminarini au wanaotufuata sisi, wanaopenda kuja kufanya hiyo kazi ya uinjilishaji kama watumishi mapadri, basi na wao iwe kwa hivyo, lakini wasikate tamaa, nao wasiogope kabisa, yote yanawezekana. Kama kwetu au kwangu mimi mwenyewe, mimi sikutegemea yote, kama ningelifika nataka kuwa padri tu, kwamba nitakuwa askofu, hiyo uanze kuota hayo. Ukianza kuota hayo umekwenda mbali. Lakini kwamba na mimi kama naweza kuwa askofu, ndio unaweza kujiandaa kuweka nguvu sasa, kwa sababu utamani kilicho cha juu. Hata Paulo anasema wazi kabisa kabisa, na sio mbaya. Lakini sasa ukiingia umesema mimi nitakuwa hivi, hapo ni matatizo yako. Lakini basi ni kuyachuchumia hayo yote, na Mwenyezi Mungu atatufikisha kwa hilo ambalo tunalitafuta.
Na kushukuru kwa dhati msikilizaji na mtazamaji. Asante kwa kuwa sehemu muhimu ya mahojiano haya maalum na Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa. Kwa namna ya kipekee namshukuru Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa kwa kutenga muda wake na kuzungumza nasi. Namshukuru kwa dhati mwenzangu Godfrey Maonge ambaye amekuwa kando yangu na kuhakikisha mazungumzo haya yanakufikia vyema. Kwa niaba yao wote waliofanikisha matangazo na kipindi hiki maalum, mimi ni Eric Pasco Jr. Mwenyezi Mungu na atubariki sote.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na ya Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.